Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa kwa ajili ya kumbukizi ya mwaka mmoja wa kifo cha mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, aliyekuwa rais wetu wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli hii imekuwa fursa ya pekee kwetu sote kuweza kuadhimisha misa takatifu ya kumkumbuka na kumwombea kiongozi wetu mpendwa. Aidha, namshukuru sana Mama Janet Magufuli pamoja na familia kwa kunikaribisha kuja kushiriki katika tukio hili muhimu. Pia niwashukuru viongozi mbalimbali tulioungana leo hapa, waumini, wakazi wa Chato pamoja na Watanzania wote mliojitokeza kwa ajili ya kumbukumbu hii. Pamoja nasi leo hapa kipekee nitambue uwepo wa wake wa viongozi kutoka Tanzania bara na Zanzibar ambao wamekuja hapa kuonesha kushikamana, hususan tunapopita katika nyakati hizi ngumu kama alizopitia mdogo wetu Janet. Kwa namna ya pekee kabisa nawashukuru wahashamu maaskofu, Baba Askofu Kassala, Baba Askofu Niwemgizi, mapadri na watumishi wa kanisa kwa kutuongozea misa hii takatifu. Ninawaomba muendelee kuwa karibu na familia ya hayati Magufuli kwa maombi na sala ili iendelee kudumu katika umoja, upendo na mshikamano mkubwa. Ndugu zangu, tarehe 17 Machi mwaka jana ilikuwa ni siku ngumu ya huzuni, fadhaa na simanzi kubwa kwa familia ya hayati Magufuli na taifa kwa ujumla. Wingu kubwa la hofu lilitanda nchini kwetu na Afrika Mashariki kwa ujumla, watu wakitafakari kuondokewa na uongozi uliokuwa na weledi, ujasiri na uzalendo mkubwa. Zaidi ya yote, maono makubwa ya kulijenga taifa letu. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini kwamba kiongozi wetu hayupo nasi katika maisha haya, na bila shaka hizi ndizo zilikuwa tafakuri za Watanzania walio wengi. Kwangu mimi binafsi ilikuwa ni siku ya mshtuko na tafakuri juu ya dhamana kubwa inayotwishwa mabegani kwangu bila kujiandaa kuibeba, dhamana ya kuliongoza taifa letu la Tanzania. Naomba nikiri hapa kwamba swali kubwa kwangu lilikuwa hivi, naanzia wapi? Baada ya muda kupita, nikajisemesha moyoni mwangu kwamba nitaanzia pale kaka yangu alipoishia. Mzee Magufuli alisisitiza nidhamu na uadilifu katika utumishi wa umma, alipinga rushwa na ubadhirifu wa mali za umma na kusisitiza uchapakazi, uzalendo kwa taifa letu. Kwa ujumla, Mzee Magufuli alikuwa akitamani kuiona Tanzania iliyojikomboa na kujitegemea kiuchumi. Nikasema na mimi nitaliongoza taifa katika mwelekeo huo huo. Na katika hili mtakumbuka katika hotuba yangu ya mwanzo kabisa baada ya kuapishwa, nilisisitiza kwamba nitayaendeleza mema yote aliyotuachia hayati Magufuli na kuleta mema mengine mapya. Kwa mantiki hiyo, serikali inayoiongoza imedhamiria na kujidhatiti kuendeleza shughuli zote za maendeleo yetu tulizozianzisha katika awamu ya tano na kutekeleza shughuli nyingine mpya tutakazozifikiria kwa manufaa mapana ya taifa letu. Faraja yangu ni kwamba baadhi ya miradi hiyo tayari imemalizika. Kwa mfano, hivi karibuni tunakwenda kuzindua au kulifungua daraja la Tanzanite pale Dar es Salaam ambalo Ilikuwa ni ndoto ya Dr. Magufuli kuona daraja lile linakamilika. Hali kadhalika tumeendelea kuboresha na kuendeleza huduma za jamii ikiwemo afya, maji, elimu na umeme kama tulivyoelekezwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kama tulivyojipanga kwa utekelezaji. Kwa hapa Chato nataka niwahakikishie kwamba miradi yote tuliyopanga na ambayo tumeshaanza kuitekeleza itakamilika. Nafahamu pia ujenzi wa kivuko cha Chato hapa kazi tu kinachofanya kazi kati ya Chato na Nkome kimeshakamilika kwa 100% na kimegharimu shilingi bilioni 3.1. Vile vile ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Chato umefikia 95% kwa gharama ya shilingi bilioni 58.9 na stendi mpya ya Chato iliyogharimu jumla ya shilingi bilioni 13.2 imefikia 90% na mabasi madogo yameshaanza kuingia. Nataka niwaahidi wanachato, miradi hii itakapokamilika kabisa kabisa, nitakuja mwenyewe kuifungua kama angefanya Dr. Magufuli angekuwepo. Aidha, nimearifiwa kuwa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda inayojengwa kwa shilingi bilioni 34 unaendelea vizuri na baadhi ya huduma zimeanza kutolewa. Na wahakikishieni tena ndugu zangu wanachato, tutaikamilisha miradi yote hata ile midogo midogo ambayo sijaitaja hapa. Ndugu zangu, tunataka kujenga Tanzania ya kisasa na kuboresha maisha ya Watanzania wote. Tumetoka mbali na tunakokwenda pia ni mbali. Na haya tunayoyapanga yatafanikiwa ikiwa tutadumisha umoja, amani na mshikamano au mshikamano wetu kama Watanzania. Na katika hili ninawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa letu na kuliweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu ndio kila kitu. Hata Biblia katika kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza mpaka wa pili inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengayo wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, waulindaye yeye aulindaye akesha bure. Mwisho wa kunukuu. Maana yake ni kuwa sisi wanadamu hatuwezi lolote bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Hivyo tunategemea sana maombi yenu ninyi viongozi wa dini, ili atutilie baraka na tuwezeshe kuyakamilisha yote tunayojipangia. Ndugu zangu, siku ya leo ni ya tafakuri zaidi na maombi kwa ajili ya mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo basi nisingependa kuzungumza kwa kirefu. Hata hivyo, naomba mniruhusu nitumie jukwaa hili nirejee wito wangu ambao huwa ninautoa kila ninapokutana na hadhara kama hii. Jambo lenyewe ni kuomba tuendelee kuelimishana na kuhamasishana kwa ajili ya kushiriki kwenye zoezi la kuweka anwani za makazi na baadaye kushiriki kwenye zoezi la sensa ya watu linalotarajiwa kufanyika tarehe 25 Agosti mwaka huu 2022. Niwaombe wananchi wote tukamilishe zoezi letu la anwani za makazi na baadaye mwezi wa 8 tuje tujitokeze kwenye kuhesabiwa. Jana nilikuwa na mkutano na ndugu zetu watu wenye ulemavu wa Tanzania, nao niliwaomba na naomba niombe hadhira hii. Tuna lengo la kuhesabiana, kujuana idadi yetu, na katika idadi yetu lazima tujuane wanawake wangapi, wanaume wangapi, lakini ndugu zetu wenye ulemavu nao wako wangapi. Kwa niwaombe sana wananchi, tusiwafiche. Tutakapofika kuhesabiana, kama nyumba kuna mtu mwenye ulemavu aseme kwamba kuna mtu mwenye ulemavu. Madhumuni ya hili ni nini? Ni kwamba tunakwenda kupanga maendeleo ambayo hatutaki kumwacha mtu nyuma. Yoyote yule anayeitwa mtu kwa hali yoyote aliyo, Lazima tumuingize kwenye maendeleo. Kwa tusipojua idadi yao, tutapanga mipango kwa uchache, kumbe idadi yao ni kubwa zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana tujitokeze wote, kila anayeitwa mtu siku hiyo tuhesabiwe.